Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mange Kimambi siku ya leo ameamua kumcharua msanii Diamond Platnumz huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond kuachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Happy, na ngoma hiyo imeweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa sana na mashabiki wa msanii Diamond Platnumz, kwani video ambayo ameweza kuiachia imeonekana ni video yenye ubora wa hali ya juu. Kila mtu anasifia na kudai kwamba Diamond amefanya jambo kubwa, Diamond amefanya jambo zuri, lakini kama ambavyo tunawajua walimwengu, wakiona Diamond kashafanya kitu kizuri lazima waangalie ni kweli ulikuwa ni ubunifu wake au amekopi sehemu fulani. Na kweli Mange Kimambi siku ya leo ameweza kumdadavua Diamond na kudai kwamba hakuna hata siku moja Diamond akaja na mawazo yake, akaja na ubunifu wake. Mara nyingi sana Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anakopi na kupesti, na ngoma hii ya Happy unaambiwa Diamond Platnumz ameweza kuikopi na Mange Kimambi ameweza kumchamba vikali na kudai kwamba msanii Diamond Platnumz hawezi kufanya kitu kipya kikaonekana kwa mashabiki zake. Yeye mara nyingi amekuwa ni mtu wa kukopi ngoma za wasanii wa nyuma au video za wasanii wa nyuma, kuangalia kwamba wamefanya kitu gani na yeye pia aweze kufanya kitu hicho hicho. Ngoja nikuoneshe kitu gani ambacho Mange Kimambi ameweza kukionesha. Kuna msanii wa Marekani anaitwa Bruno Mars. Huyu Bruno Mars katika miaka 9 iliyopita aliwahi kufanya ngoma yake inaitwa 24K Magic, 24K Magic. Hiyo ngoma bana inafanana copyright na hii ngoma ya msanii Diamond Platnumz ya Happy. Yaani ukiangalia video yake inafanana kwa asilimia kubwa sana. Ubunifu ambao Bruno Mars aliutumia katika miaka 9 iliyopita ndio ubunifu huo huo Diamond Platnumz amekuja kuutumia mwaka huu 2026, na ngoma hiyo ikakubalika na ikafika mbali zaidi. Sasa Mange Kimambi ameweza kumchamba Diamond na kumwambia kwamba huna jipya, huna lolote. Sasa hivi miziki ambayo umekuwa ukiifanya ni miziki ya kukopi na kupesti. Yaani kiufupi Diamond Platnumz sio msanii tena mwenye ubunifu, na akamwambia kwamba Diamond hawezi tena kutoa miziki alafu miziki hiyo ikafika kimataifa zaidi. Kitu ambacho Mange amemkumbusha Diamond ni kwamba ngoma yake ambayo imefika kimataifa na itakuwa ndo ngoma ya mwisho kwake, labda akijibadilisha au labda akijirekebisha hiyo tabia yake ya kukopi, ni ngoma ya Komasava. Mange Kimambi ameisifia sana ile ngoma na kudai kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo imemtambulisha Diamond kimataifa, lakini pia ni ngoma nzuri. Ukiangalia alifanya video kali na hakuna sehemu yoyote ambayo alikopi, lakini hii ngoma ya Happy bana, unaambiwa Diamond amekopi kila kitu katika ngoma ya huyo Bruno Mars. Lakini pia tunaweza kusema kukopi pia ni ubunifu, kwa sababu unaweza kukopi kitu cha mtu alafu usikipatie, lakini Diamond yeye amekopi alafu akapatia. Ukiangalia video ya Happy bana, unaweza ukasema kweli Diamond hapa amekopi na amepatia. Unaweza kukopi kitu cha mtu alafu ukakosea, ikawa ni aibu, lakini yeye amepatia na amewezea, na tunaweza kusema ni ngoma ambayo inapigwa Tanzania nzima, kila mtu happy happy. Ukiingia TikTok ndo hivyo, ukiingia Instagram kumechafuka. Kiukweli Diamond ameshindikana, lakini ndo hivyo tayari ameweza kupewa povu na Mange Kimambi kwamba wimbo sawa, amejitahidi, lakini kwenye video ameiga video ya msanii wa huko Marekani Bruno Mars ambaye aliifanya miaka 9 huko iliyopita. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu andikwa neno subscribe.